Mwaka 2022 ni mwaka ambao una mambo mengi sana, lakini zaidi mahusiano yamekuwa yanaumiza kichwa sana. Wanaume hawajui wanawake wanataka nini na wanawake hawajui wanaume wanataka nini. Ila leo nataka niwape siri tatu ambazo kila mwanaume akizijua ataishi kama mfalme. Kwanza, wanaume inabidi tutambue kitu kimoja: wanawake ni viumbe dhaifu sana kwenye vitu vidogo tu. Ni kama mtoto mdogo. Unajua mtoto hahitaji umpe nyumba ama gari ili uteke moyo wake. Hapana, pipi ya kijiti tu inatosha kuukamata na kuuteka moyo wake. Ni sawa na mwanamke. Mwanamke hahitaji vitu vikubwa sana ili umvute kwako. Hapana, anahitaji vitu vidogo, lakini zaidi ucheze na akili yake. Mwanamke anatekwa na vitu vitatu ambavyo ni upendo, kujaliwa na kusikilizwa. Nataka nikupe kazi moja mwanaume, kazi ambayo nitavihusisha hivyo vitu vyote humo ndani, na ukivifanya vizuri vitakuletea majibu. Ila niweke angalizo hapa, kama huna mpango na huyo mwanamke usijaribu njia hizi, ni hatari kwa afya. Haya, ngoja tuendelee. Hebu jaribu hii. Ukikutana na mwanamke ambaye unampenda, mwambie unampenda huku unamtazama machoni, kisha usitake akupe jibu, mwambie halafu mwache. Halafu jaribu kuwa naye karibu, uanze kumjali kwenye kila mahala ambapo unahisi atahitaji kujaliwa. Jaribu kumjali, mpe muda wako, kuwa naye karibu, lakini usitegemee mapenzi kutoka kwake. Unajua makosa tunayofanyaga wavulana ni haya hapa: unamjali mwanamke kwa malengo ya kuwa naye kimapenzi. Hapana, hapa tunataka kuuteka moyo wa mwanamke, alafu mapenzi yatakuja baadaye. Kwa hiyo usiweke target kwenye mapenzi, target ya kwanza iwe kwenye kuuteka moyo wake kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja, asili ya mwanamke sio kupenda. Kupenda ni asili ya mwanaume, asili ya mwanamke ni kutii. Hivyo ili mwanamke akupende wewe unamfundisha, unamfundisha akupende wewe, unamfundisha vitu ambavyo unavipenda wewe na yeye atakupenda. Mfanye ajue zaidi kuhusu wewe. Cha mwisho na kitu cha muhimu kabisa, msikilize kila anapoongea na wewe, hata kama anaongea vitu ambavyo unahisi havina maana. Mpe muda, msikilize kwa makini sana, jaribu kuwa makini sana na anavyoongea. Unajua dunia imepoteza wanaume wanaosikiliza wanawake. Mara nyingi wanaume wamekuwa ni watu wa kutoa amri kwa wanawake. Hivyo ukimsikiliza kile anachokisema, man, umeshinda game. Ila kuwa makini, simaanishi kwamba ufanye kile anachokisema. Nimekwambia usikilize na sio kufanya. Halafu ukishahakikisha umefanya kila kitu, umefuata process yote hiyo, jaribu kujiweka pembeni, mpe muda, mwache awe mwenyewe. Unajua kwenye mahusiano kuna kitu kimoja kinaitwa push and pull. Naupenda sana huu mtindo. Ni kama unampa muda wako sana, unamjali sana, halafu kisha unamwacha awe mwenyewe. Ni kama unapotea kwenye maisha yake, unampa nafasi awe mwenyewe bila wewe. Niamini, atakutafuta.
Na kama asipokutafuta ujue hayupo na wewe. Alafu ukirudi kwa mara ya kwanza unakutana naye, mtazama tena machoni, kisha umwambie unampenda. Alafu rudia process kama mara ya kwanza, vile vyote ambavyo ulifanya mara ya kwanza endelea kuifanya tena. Ukifanya hivi kwa kurudia rudia ndani ya mwezi mmoja, niamini moyo wa mwanamke utakuwa umeuteka, na umeuteka bila kutumia nguvu kubwa.